Kutestiwa, dhoruba, mawimbi, pepo zikivuma, matetemeko yatakuja. Imani yako kama iko imara lazima ipite kwenye moto ili ijaribiwe kwamba inafaa kubeba wito. Utashangaa sana kwamba kuna vitu Mungu anaruhusu kabisa vitupate ili tu aone kama tuko imara au tuko teke, ili kuhamasishe kuwa imara. Waebrania sura ya 12:26 mpaka 28. Waebrania sura ya 12:26 mpaka 28, Biblia inasemaje? Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha sio nchi tu, nitatetemesha na vitu vya mbinguni pia, vitu vya kiroho pia. 27. Lakini neno lile mara moja tena linadhihirisha kuhamishwa, kuondolewa, kuwa selected out vile viwezavyo kutetemeshwa, ili vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Hallelujah. Unshakable faith. Imani isiyofanyaje? Isiyotetereka. Kwa hiyo dhoruba zitakuja, pepo zitavuma, mawimbi yatapiga, na matetemeko yatatingisha imani yako. Mungu anataka ubaki imara bila kutingishika. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Sasa tumeona utandawazi umekuja na mambo mengi yanayoweza kukutingisha. Utandawazi umekuja unatingisha imani, utandawazi unatingisha utamaduni, utandawazi umetingisha elimu, utandawazi umetingisha maisha kwa ujumla, mpaka kwenye ishu za mahusiano, mambo ya urafiki, mitindo ya maisha ambayo haikuwepo kwenye utamaduni wetu. Vyote vimekuja kwa sababu ya mabadiliko yanayotokea katika jamii. Lakini Daniel akasema regardless kwamba nimejikuta kwenye new culture, utamaduni mpya, elimu mpya, chakula kipya, mavazi mapya, mpaka jina nimepewa jipya. Lakini hiyo imani mpya hiyo staki. Mtanitupa kwenye tanuru la moto, nitakwenda. Mungu anaweza kuniepusha na kuniokoa na huo moto, lakini I'm here to tell you, Mheshimiwa Mfalme, hata asiponiepusha na huo moto ukanikaanga, sitatingishika imani yangu. Na Danieli hakuwa na miaka 40, hakuwa na miaka 50, alikuwa a very young man, alikuwa kijana, alikuwa kijana kama mimi na wewe. Amen. Lakini alidumu imara, hakutingishika. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kati ya changamoto kubwa utakazokutana nazo chuo kikuu ni mambo ya relationships, urafiki wa Kikristo. Ni mambo ya urafiki na mahusiano, kwa sababu kuna uhuru uliopitilizia na mnaaminika kwamba ni watu wazima sasa, kwa hiyo hamuingiliwi maamuzi yenu. Unaweza ukaolewa bwenini humo humo, ukawa mke wa mtu bwenini. Na tumeona sisi kwa macho yetu, mtu anafika chuo anakuwa mke wa mtu, anakuwa mume wa mtu chuo, japo wazazi hawajui. Kwa hiyo ukikosa msingi imara huku, kule utafika utakutana na dhoruba, utafika utakutana na mawimbi, utafika utakutana na matetemeko yatakupiga chini. Kwa hiyo msingi imara ni kitu muhimu sana. Matetemeko yatakuja, lakini sasa tutaujua msingi imara sio kwa kuutazama, tutaujua msingi imara baada ya tetemeko, ndio tunajua hii ilikuwa yenyewe au fake. Kwa hiyo majaribu lazima yaje kutest the foundation. Na kuna mengine Mungu anayaruhusu maksudi, wala sio shetani mtoto wa watu mnamsingiziaga kila kitu. Vingine ni Mungu mwenyewe tu anaamua tu kutest the foundation. Nilipompenda msichana, mimi nilimpenda huyu msichana ambaye sasa ni mke wangu, mama wa watoto watatu, tukiwa first year chuo kikuu kwenye UKWATA. Tulipoanza mahusiano tumekaa kidogo, si akapendwa na mvulana mwingine. Akaona aibu sana kuniambia kwamba fulani ananifukuzia siku hizi. Lakini baadaye ikatokea tu akaniambia, yani akaona aniambie kwamba fulani inaelekea ananipenda. Alishangaa sana, alishangaa sana nilipomwambia usimkimbie, maana alikuwa anajitahidi kukimbia. Nikasema usimkimbie, yani hiyo kimbia itakuwa ndefu sana.
Na sio dhambi kupendwa. You are a good quality. Lazima utapendwa. Nikamwambia mtengenezee appointment kabisa. Mwambie okay, tuyaongea ya mambo. Twende tukale jioni mahali fulani tuyaongea ya mambo. Akashangaa, hey, unaniruhusu kabisa niende? Nikasema, hey, what's wrong? Tena nitakupeleka ukitaka, nakupeleka na kuacha. Kama wangu wangu, kama sio wangu sio wangu. Nukta. Kama uko katikati ya njia ndio tujue uko katikati ya njia. Lakini kama umeamua kuwa mke wangu, umeamua kuwa mke wangu. Sasa mimi nione wasiwasi wa nini? Nikamuuliza, should I worry? Natakiwa ni hofu kidogo. Twende nikupeleke. Nikamsindikiza mpaka mahali fulani, nikamwacha sasa wakutane. Rafiki zangu waliposikia walishangaa sana. Nikamwambia, yani if you love something set it free. Ukikipenda kitu kiweke huru, kikirudi kwako chako na una uhakika ni chako. Sio unaingia ndani ya ndoa ndio unakuta hii tofali lilikuwa halijatestiwa, hili tofali hili linaitwa bongonyo. Kanyaga hivi bongonyo. Kabla hujalipeleka tofali kwenye msingi, lizamishe kwenye maji, liwe tested kwamba linafaa kwa wito huu. Kampeleka. Nikakaa mbali kidogo na kunywa soda, najibu message. Wakaongea 2 hours. Moyo ulikuwa unadunda? No! Ulikuwa udundi kabisa. Yaani mapenzi ya Bwana hauyashawishi. Hutumii nguvu yako. Don't protect so much. Utapata mke sio wako. Utapata mme sio wako, utaoa mke wa mtu. Kwa hiyo hizo purukushani hizo na vikumbo vikumbo kwenye umri wenu unakwenda chuo kikuu ndio vitakuja sana. Sasa unahitaji some foundations za truth, ukweli wa kimaandiko na wa kibiblia, ili ujue kwamba mawimbi yatakuja. Kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye masomo, kwenye mahusiano, mawimbi yatakuja. Lakini msingi imara utasimama imara. Apewe sifa Yesu. Haya, kwa hiyo kwamba ni mke wangu leo, si umejua kwamba alishinda. Alitestiwa, lakini alidumu imara, hakutingishika. Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa 26 mpaka mstari wa 28. Utashangaa sana kwamba kuna vitu Mungu anaruhusu kabisa vitupate ili tu aone kama tuko imara au tuko teke. Kutestiwa, dhoruba, mawimbi, pepo zikivuma, matetemeko yatakuja. Imani yako kama iko imara lazima ipite kwenye moto ili ijaribiwe kwamba inafaa kubeba wito.